Na Enoch tumeandaa habari kemkem za uchumi na biashara, tukijuza masuala mbalimbali ya uchumi na biashara yaliyojiri hapa nchini. Jina langu ni Harriet Shija, karibu. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati na Madini Dr. Juliana Pallangyo amesema serikali imeondoa vikwazo kwa wawekezaji nchini na kuweka mazingira rafiki ya kufanya biashara ili kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali nchini. Akizungumza mara baada ya kufungua semina ya makubaliano ya biashara ya nishati kati ya Tanzania na Norway, Dr. Pallangyo amesema serikali imeunda sera za kitaifa na sheria mbalimbali ili kuwawezesha wawekezaji hao kufanya biashara kwa kufuata sheria za nchi.
Kusema ukweli, vikwazo vingi sasa hivi vinajaribu kuondolewa. Ndio maana kuna sera nzuri za taifa, kuna legal frameworks ambazo tunatengeneza, kuna sheria, kuna Electricity Act, kuna sheria mbalimbali ambazo zimeundwa kuhakikisha kwamba wawekezaji wetu hawapati tatizo. Tatizo kubwa ni kama alivyosema mwenzangu kwamba labda wengi wanakuwa na wasiwasi kuhusu masuala ya uwekezaji hasa katika masuala ya kodi, lakini kila kitu kimewekwa vizuri. Kila kitu kimewekwa vizuri na tunaamini kabisa kwamba wawekezaji wengi watafuata.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Profesa Joseph Mkenda amesema mkutano huo utajadili namna ya wawekezaji kutoka Norway wanaweza kuwekeza nchini Tanzania hususan katika sekta ya nishati.
Kama unavyofahamu, Norway ina sifa mbili kubwa sana. Moja ni nchi tajiri sana kwenye gasi asilia na mafuta. Hii kila mtu anafahamu. Lakini kitu ambacho watu wengi wafahamu ni kwamba Norway imeendelea sana vile vile katika kutengeneza nishati kwa kutumia namna mbadala, kwa kutumia renewable energy duniani inaongoza. Kwa hiyo kuna wawekezaji kutoka Norway wamekuja hapa kwa minajili ya kuweza kubadilishana mawazo na wawekezaji wa Tanzania na kutafuta namna ya kushirikiana kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta ya nishati hapa nchini. Na tukumbuke.
Naam.